Na baadhi ya mashirika ya kijamii humu nchini yamesifu uamuzi wa mahakama ya juu kuhusiana na mpango wa maridhiano BBI, wakisema ulibainisha uhuru wa idara ya mahakama. Unafuata mkusanyiko wa taarifa zetu katika ulingo wa siasa.
Baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo siku ya Alhamisi, maoni mseto yanaendelea kuibuliwa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuhusiana na uamuzi huo wa BBI. Kulingana na mashirika ya kijamii, mswada wa BBI ulipendekeza mabadiliko ya kisiasa yenye manufaa ya kibinafsi, hali ambayo inakiuka azma ya mwananchi.
It curtails abusive and excessive power of the state and non-state actors through the values and principles of good governance.
We have seen amendments that watered down the post-independence constitution, the massive handles to the adoption and implementation of the current constitution from the 1990s to date. That is from the time of Moi.
Na katika kaunti ya Mombasa, uhasama baina ya mwakilishi mwanamke wa kaunti hiyo na mpinzani wake Zamzam Mohamed anayetaka kumwondoa wadhifani kupitia tiketi ya chama cha ODM umeendelea kukithiri huku kukiwa na madai ya wizi wa kura kwenye matokeo ya kura ya kielektroniki ya chama hicho yaliyotangazwa hivi punde.
Very ready for nominations. Ndio maana nimesema tumetengeza posters, banners, tumebrand magari, tukijua tunaenda nomination tukitembea kila sehemu. Kwa hivyo venye bodi watakavyoamua ndivyo itakavyokuwa.
Mimi nimekuwa ground and it's time yule mwenye yuko ground apewe haki yake, wala sijakuwa favored na mtu yoyote.
Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Kitui Dr. Julius Malombe anayeazimia kurejelea wadhifa wake amemhimiza kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kumpa tiketi ya moja kwa moja kwenye uteuzi wa chama hicho.
They were told to subscribe to a card which was called K-Chick by paying 1,100, and they will be able to access health facilities in this county without paying. Currently, there are no medicines in those particular hospitals and the people are crying.
Naye aliyekuwa gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero amerejelea azma yake ya kuwania ugavana katika kaunti ya Homa Bay akiwa mwaniaji huru. Kidero alikuwa miongoni mwa wanasiasa ambao ada zao za uteuzi zilirejeshwa na chama cha ODM baada ya kumpa tiketi ya moja kwa moja ya uteuzi ya kuwania wadhifa huo mwakilishi mwanamke anayeondoka Gladys Wanga. Na mwaniaji urais kwa tiketi ya chama cha Safina Jimmy Wanjigi sasa anadai kwamba kiwango cha umaskini kimeongezeka kutoka asilimia 30 hadi asilimia 58. Wanjigi aliyesema hayo mjini Kutus baada ya kumkabidhi gari askofu wa kanisa la AIPCA Peter Mwangi Chege.
All that think like you, all that believe that governing, you're a king, there's no kings here. We are all equal under the eyes of God. And this is now the time for us as leaders to give back to the people.
Ruth Wamboi nikiripotia Darubini Wikendi.